Dunia ni eneo lenye mengi mazuri pamoja na mabaya, huku likihusisha watu wema na wale hatari zaidi duniani. Hawa ni wale watu ambao wamehusika katika uhalifu mkubwa, ikiwemo mauaji ya makumi kwa maelfu ya watu kabla ya kutiwa katika mikono ya sheria. Tunafahamu kuwa jela zinafahamika kama maeneo ya kuogopeka na kutisha, sio tu kutokana na hali ya adhabu ambazo wafungwa wanapata, lakini uhatari wa wafungwa wenyewe. Leo hii nakusogezea wafungwa watano hatari zaidi duniani kwa muda wote. Nikukumbushe tu, ili usipitwe na video yoyote nitakayoweka hapa, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe kisha notification button ili uweze kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya. Namba 5. The Eyeball Man. Bwana huyu anafahamika kama The Eyeball Man kwa jina la utani, lakini jina lake halisi ni Jason Barnum. Bwana huyu alihukumiwa kifungo cha miaka 22 baada ya kuwashambulia polisi kwa risasi katika jimbo la Alaska nchini Marekani. Shambulio hilo lilitokea wakati ambapo polisi walikuwa wakikagua maeneo yalipoibiwa magari katika hoteli moja mwaka 2012, ambapo jamaa huyu aliwamiminia risasi wakati akiwa bafuni. Maafisa wawili walipigwa risasi mgongoni huku wengine wakijeruhiwa. Baadaye Barnum alikubali kuhusika katika wizi ili kupata fedha kwa ajili ya kununua heroin, ambapo tayari alikuwa addicted. Makosa ya jamaa huyu unaambiwa kuwa yalichangiwa na kuwa katika uraibu wa madawa ya kulevya aina ya heroin, na hii ni kwa mujibu wa ripoti kutoka chombo cha habari cha Independent. Kilichomfanya The Eyeball Man kuwa mmoja wa wafungwa wa hatari ni namna alivyokuwa gangster na mtu asiyependa kabisa kujichanganya na watu kiasi cha kuogopeka kabisa. Muonekano wake pia ulikuwa ni wa balaa, yaani ulikuwa wa kutisha kweli kweli, hasa kutokana na tatuu alizokuwa amezichora katika mwili wake. Barnum ana tatuu katika kiini cha jicho lake ambayo imefunika kabisa eneo jeupe la jicho lake moja, jambo ambalo limepelekea kupewa jina la utani The Eyeball Man. Jamaa huyu pia ana tatuu ya fuvu la mtu katika kichwa chake ambalo akisimama ni ngumu kabisa kugundua hadi pale atakapoinamisha kichwa chake chini. Namba 4. The Red Ripper. Mwanaume huyu anafahamika kwa jina halisi la Andrei Romanovich Chikatilo na alikuwa ni muuaji asiyefahamika kutoka nchini Urusi. Alikuwa ni mwalimu ambaye aliwaua wasichana wadogo zaidi ya 50 katika maeneo mbalimbali alikoishi. Kama umewahi kusikia serial killers, basi huyu alikuwa mmoja wao, kutokana na kuua watu wengi kimya kimya bila kutambulika. Alipewa jina la utani la The Butcher of Rostov pamoja na Ripper, na anaaminika kuwa aliwabaka wanawake wasio na hatia zaidi ya 52. Mfungwa huyu alikiri kuua watu 56 na alifungwa kifungo cha miaka 53 mnamo mwaka 1992 na ni mmoja wa wafungwa mamafia kabisa wa muda wote. Namba 3. Aileen Wuornos. Mwanamke huyu ni zaidi ya shetani kabisa. Aileen alihusika katika mauaji ya wanaume 7 kati ya mwaka 1989 na mwaka 1990. Kwanza kabisa, mwanamama huyu wakati anakuwa aliwahi kunyanyaswa kingono na kufukuzwa nyumbani kwake. Alikuwa akijipatia kipato kutokana na biashara ya kujiuza katika barabara kubwa za jimbo la Florida nchini Marekani. Na mwaka 1989 alimuua mwanaume mmoja aliyemnunua katika biashara yake ya kujiuza. Ripoti zinasema kuwa aliendelea kuua kimya kimya hadi kufikia wanaume watano, na alichokuwa anafanya ilikuwa ni kulipiza kisasi kwa wanaume ambao amewahi kudate nao kuwa walikuwa wakimbaka, na hivyo aliwashuti na kuwaua. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali ni kuwa mwanamke huyu alikutwa na hatia Na kuhukumiwa kifo, na aliuliwa kwa kuchomwa na sindano ya sumu. Namba 2, Rodney Alcala. Namba 2 anashikilia Rodney kutoka nchini Marekani, ambaye alifahamika kwa jina la utani kama The Dating Game Killer. Bwana huyu alikuwa akiwachukua mabinti warembo na kwenda nao nyumbani kwake, na baada ya kufanya yake alikuwa akiwaua na kupiga picha miili yao. Yaani unaambiwa baada ya kuwaua alikuwa akiweka miili yao katika mapozi mbalimbali kwa ajili ya picha alizokuwa akizipiga yeye mwenyewe, wengi wao wakiwa ni wanawake wenye kuvutia kweli kweli. Rodney alihukumiwa kifo katika jimbo la California nchini Marekani kutokana na mauaji yaliyosababisha miaka 1977 na 1979. Namba 1, Dennis Rader. Na hii ni namba 1 inayoshikiliwa na bwana huyu ambaye alikuwa akijiita BTK, yaani wafunge, watese, waue. Bwana huyu alikuwa mmoja ya wauaji wakubwa katika historia ya Marekani. Kwa kila mtu aliyemtesa na kumuua, alihakikisha anaweka rekodi ya picha zake, yaani kuanzia mwanzo hadi mwisho, ambazo alikuwa akizificha katika chemba yake ya siri iliyokuwa katika nyumba yake. Mwaka 2005, BTK alikamatwa na kushtakiwa kwa kila kifo alichosababisha, ambapo alikutwa na hatia, na pia katika eneo lake ilikutwa kanda video ikimwonyesha akikiri kuwaua watu hao na kuomba msamaha watu aliowatendea unyama ule. Kwa sasa jamaa huyu amehifadhiwa katika eneo lililotengwa akisubiri kifo chake. Hebu nifahamishe, ni mfungwa namba ngapi hapa ambaye umemwona ni mnyama kuliko wote? Usiache kuniandikia katika upande wa comment hapo chini. Usiache pia kusubscribe, kulike pamoja na kubonyeza alama ya kengele, yaani notification button, ili uweze kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya.